Kinachotakiwa ni kwamba watu watambue kabisa Gamondi huyu hapa katengeneza kitu ambacho tusimtegemee striker mmoja ambaye labda kule anacheza Mzize, anacheza nani Konkoni. Hapana, yeye kaweka kwamba kipa mwenyewe afunge, beki afunge, striker afunge, yani kila mtu ajipe uhuru na atambue kabisa mimi amekuja kutengeneza Yanga kwamba Yanga wana mashabiki wazuri, watamani kuja siku zote kuja mpirani. Unajua zamani tulikuwa tunaogopa kuja uwanjani kwa sababu tulikuwa tunaona Yanga hii inacheza vibaya. Lakini sasa hivi tangu aje atoke yule alopita kaja Gamondi, watu wanaona, yani watu walioko kwenye TV hata wa vijijini pia wanatamani sasa na mimi lini nitaenda ndani kamuone Max anapiga chenga live. Kwa sababu mimi sasa hivi ukiniambia kwamba nikae nyumbani angalie TV, mimi siwezi kuangalia. Lazima nije uwanjani. Yani hata kama timu inaenda popote ile nitapanda ndege nitaenda kuifuata niangalie. Siwezi kukaa kuangalia mpira kwenye kideo, hapana. Pira la Gamondi ni pira ambalo unatakiwa ulione kwa macho yako, ushuhudie kwamba zile chenga za Max, mashuti ya Aziz Ki, yani na kila kitu vile anavyoumiza makipa. Nadhani mliona wiki iliyopita sisi alivyofunga ile magoli. Ilikuwa Jumatatu tu hapa. Kuna kipa kaenda kulazwa.
Huwezi kusubiri nyumbani kushuhudia Skudu Makudubela akifanya balaa lake.
Simba wana Ayubu.
Leo Skudu leo kanyosha watu pale. Yaani dakika zake zile 10 tukasababisha watu wameteleza na mafuta ya alizeti. Na watu wameenjoy sana. Yaani hakuna kitu ambacho wameshindwa pale. Kwa hiyo mimi naamini hata next week tunapoenda kukutana na watani, Skudu anazo dakika zake za kumaliza maliza. Kwa hiyo Gamondi muangalie sana Skudu pale. Alafu pia naamini kipindi kijacho Konkoni hatoanza. Nadhani aanze Msonda, alafu Konkoni ndo amalizie.